Zetu na hakuna waliojielekeza na moyo wa kutaka kuchukua mali na kwenda kujinufaisha wao. Hilo nawashukuru sana sana sana. Sasa wakati tukiendelea na zoezi la kuendelea kufukua na kuona kilichopo, mali zote zilizoko ndani ya jengo lile tutakwenda kuzihifadhi pahali, na wenye mali tutawaita baadaye kuja kutambua mali zao. Niwaombe sana ndugu zangu, tusaidiane pia kwenye hilo, wote tusaidiane pia kwenye hilo. Kama nilivyoahidi kwamba Waziri Mkuu ataunda tume na taarifa ile ya tume tutaiweka bayana. Tume imeona nini, imesema nini, imetushauri tufanye nini. Kama tume itatushauri tuendelee kubomoa majengo yasiyo sifa, hatutasita kufanya hivyo. Kwa hiyo.